Leo tupo hapa katika kituo cha watoto yatima. Wiki iliyopita tulikuja kwa niaba ya kuwapima uniform wa watoto wote kuanzia chekechea, msingi mpaka sekondari. Then leo siku ya Jumapili tumefika kwenye kituo hichi kabla ya kufunguliwa shule kesho Jumatatu tarehe 17 na kuweza kuwakabidhi uniform zao wote watoto tuliowapima. Mimi nadhani yote kwa yote namshukuru sana rafiki yangu Patrick Semwenda aliyeweza kunikabidhi shilingi 610,000 kwa niaba ya vitambaa, mashono na gharama ya fundi, na leo mama tumeweza kuwakabidhi uniform watoto wote katika kituo hichi. Mimi nadhani nashukuru sana kwa kupitia ni nafasi yangu ya uongozi na ushawishi nilionao ndani ya kata ya Kivule, nitaendelea kuwafikia marafiki zangu mbalimbali ili waweze kuwasaidia watoto wao wanaishi kwenye kituo cha watoto yatima. Yote kwa yote mimi nasema ninamshukuru sana Mungu kwa kunipa nguvu hii na kalama hii ya kuweza kukubalika ndani ya jamii na ushawishi. Nadhani mama, kuhusu viatu, nadhani viatu leo umeona hapa havijafika bado, tunaendelea kuongea na watu mbalimbali akiwemo Pati na mwingine rafiki yangu anaishi katika nchi ya Sweden, amesema muda wote saa yote atanipatia hela kupitia mfumo wa MoneyGram. Mimi nadhani mamangu, watoto hawa nyie vijana mlioko hapa mtapata viatu wote. Hapa kinachotakiwa tu mama aandae namba za viatu kwa kila mtoto kuanzia chekechea, msingi mpaka sekondari. Mimi nadhani sijawahi kuanzisha jambo na nikashindwa mama. Lazima nikianzisha na lazima nifike mwisho. Na leo watoto wote mmeona wamepata nini? Uniform. Nitaendelea kuwepo kwenye hichi kituo, nitaendelea kuja sana kwenye hichi kituo, tutaendelea kuwa wote pamoja. Mimi nadhani hapa haitakuwa mwisho mama yangu. Leo tumekuja kwa niaba ya tukio hili, nadhani bado tuna changamoto nyingi, bado nyewe mna mambo mengi, elimu bado haijafika mwisho. Leo tumekuja kwa niaba ya kukabidhi uniform na leo tumewapa uniform zenu. Nadhani napenda kumshukuru sana shemeji yangu Mama Jaki, mke wa Patrick aliyokuja hapa, tumekuja naye ili aendelee kuwiwa na kuona changamoto zilizopo hapa. Nadhani kama ni mtoto wa kike na ni mama, anajua uchungu wa mtoto, ameona watu walivyokuwa wadogo wadogo hapa, roho yake inamuuma. Nadhani huko anapoenda natazidi kuwa na uchungu zaidi na kuangalia jinsi ya kuwasaidia zaidi nyie watoto katika kituo cha watoto yatima. Mimi kwa leo sitaongea sana, nadhani nimekuja kwa kazi moja tu ya kuwakabidhi uniform, na kweli wadogo zangu, vijana wenzangu wote mmeweza kupata uniform kila mtu.
Kwa majina naitwa Coleta Ashiru, ni mkazi wa Kivule CCM pale, ni mke wa Patrick Semwenda. Tulianza kufika hapa kipindi cha nyuma kuja kuona watoto, tukaleta vitu mbalimbali kwa jinsi Mungu anavyotujalia, na tunazidi kumshukuru Mungu kwa sababu tunazidi kupata kupitia shukrani za hawa watoto, na kile tunachokiahidi tunaweza kufanikiwa. Yote kwa yote ni kwa ajili ya sifa za Mungu, kwa sababu tunaahidi watoto, lakini pia tukimshirikisha Mungu ili aweze kutubariki na kile tunachokiahidi tuweze kutimiza. Kwa hiyo kikubwa zaidi nasema Mungu namshukuru na nitazidi kumshukuru ili azidi kutubariki zaidi na tuzidi kutimiza yale yote ambayo tumeahidi watoto. Tutawasaidia na tutakuwa pamoja, kwa sababu unaambiwa mtoto wa mwenzako ni wa kwako.
Amen.
Na kwa kutambua hilo, tukijua kabisa mtoto wa mwenzako ni wa kwako, tutakuwa bega kwa bega, na nilishasema sitawaacha mpaka siku ya uhai wangu. Tutakuwa pamoja na nyinyi leo mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo muwe na amani, mjisikie huru, mjisikie furaha.
Tunashukuru sana kwa wiki moja walikuja kuwapima watoto kwa ajili ya nguo ya shule, kwa ajili ya mambo ya elimu. Na leo wanatimiza tena kuwaletea watoto uniform. Kwa kweli tunashukuru sana kutoka moyo wa ndani, tunashukuru sana kwa sababu tuko tunawaza kwamba watoto kesho wataendaje. Hata mtoto mwingine analia hapa amekosa tu uniform mpya anaanza kulia. Tunashukuru sana, Mungu awabariki sana wadau kwa kweli kwa kuwakumbuka hawa watoto, kwa sababu hawa watoto ni moja wa sehemu ya familia yenu. Kwa hivyo tunashukuru sana, Mungu awabariki sana. Na pia tunatoa wito kwa wadau wengine wenye mapenzi mema, wenye kuwapenda hawa watoto, jamani mwasapoti kwa ajili ya mambo ya elimu. Kuna watoto wanamaliza darasa la 7 wanakuwa hawana, wanapangiwa sehemu ya mbali ya kusoma, lakini kama Mtanzania ambao unaguswa unaweza kumsomesha mtoto kwa shule hata international.
Kwa kweli tutashukuru sana kwa kuwasapoti watoto. Jamani, karibuni. Hiki ni kituo cha watoto yatima Msongola. Tunapenda sana na tunawakaribisha kwa upendo wa ndani kabisa kwa watoto hao, kwa ambao wanaothamini watoto, ambao wanapenda watoto. Tunashukuru kabisa ndugu yetu Patrick ambaye alikuja kuwachukua watoto hapa, tukaenda nyumbani kwake akapata changamoto ya uniform na akaja kupima watoto. Leo kweli kwa upendo wa ndani huyu baba, Mungu asimwache, amekumbuka tena watoto kwa hela yake, kwa pesa yake, amewakatia watoto vitambaa, amewashonea nguo za shule. Kwa hivyo Mungu ambariki sana. Na